Tuko kwenye kata ya Bendera. Mheshimiwa Waziri, hii ndiyo kata yangu ya mwisho ya kuimalizia mkoa wa Kilimanjaro, unaingia mkoa wa Tanga. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani umeongea, lakini mimi naongea tofauti kidogo na wewe. Hii kata ina vijiji vitatu, Mheshimiwa Waziri. Hii kata ina matatizo makubwa ya maji. Wala sivyo hata aliyesoma hii hotuba hapa ni nani? Ehe. Anasema kuna mradi mkubwa unatoka Same. Utapita hapa ulete maji Majengo, Mgandu na Bendera. Mheshimiwa Waziri, naomba kwa unyenyekevu mkubwa hawa wananchi wa kata ya Bendera waletewe mradi wao. Kwamba mradi huo unatoka Same unakwenda Korogwe. Ndio upite hapa Bendera labda uache tu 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 uende Korogwe. Mimi naomba tena naonyenyekea, mheshimiwa nakunyenyekea. Hawa waletewe mradi wao. Bendera waletewe mradi wao, kwa sababu naomba muelewe kwamba mimi nimekuwa mbunge tangu mwaka 2005. Ninaiona kata ya Bendera inavyosuasua na shida ya maji, kwamba maji yatoke Same yakipita hapa kwangu Bendera yanaenda Korogwe, ndio hawa wananchi wapewe. Mimi naomba nikatae na kuomba Mheshimiwa Waziri, tena nimefurahi ulivyokuja wewe mwenyewe ukawaona wananchi ambao nimekuwa na kulalamikia sana kwamba hawa wana matatizo. Naomba wawe na mradi wao wenyewe, hata kama leo pesa hazipo. Mheshimiwa, tumekupa pesa za kutosha, tumekupa zaidi ya bilioni 1. Mwaka uliopita tulikupa milioni mia ngapi? 300. Sasa juzi mimi nimepambana bungeni, amepewa zaidi ya bilioni 1. Bendera tutegemee mradi huu wa Same Magharibi ambao umeacha hela nyingi kule Same Magharibi. Niseme nitafurahi huo ndio uje umalize tatizo la Bendera. Mimi naomba Mheshimiwa Waziri, naomba kabisa nikupigie magoti mheshimiwa. Hapana. Naomba kwa kunyenyekea. Mimi nasema hivyo kwa sababu mimi ninaijua Bendera. Mimi ninaifahamu kata ya Bendera, ndugu wananchi. Ni kata inayoteseka, nimekaa nao. Kiurio nimezungumza tofauti, lakini hawa ninawalilia. Naomba wawe na mradi wao wenyewe. Huo unaotoka Same ukienda Korogwe upite, lakini hawa wawe na kwao. Mheshimiwa,
Mimi kama kijana wako, mtoto wako, pamoja na uwaziri wangu, nimejifunza mengi sana mama. Unaishi na watu vizuri sana. Sio kuishi tu na watu, unawajali, unawapenda, unawapigania, upo tayari kudhalilika, lakini kwa ajili ya maslahi ya watu wako. Mimi mara kwanza alivyokuwa anazungumza nilikuwa simuelewi, lakini alikuja ofisini kwetu mama Anne Kilango Malecela. Amezungumza, nilikuwa na katibu wangu mkuu wa Wizara ya Maji, mpaka amelia. Sio jambo jepesi ndugu zangu. Analia, lakini analia kwa sababu anajua dhamana ambayo mmempa. Ana dhamana si kwenu tu, lakini hata kwa Mungu. Hawa ni viongozi wa mfano sana, mpigeni makofi mengi sana. Nataka niwaambie wana Bendera na wana Same Mashariki, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Mimi leo nimekuja na nimejionea kweli mnahitaji kusaidiwa, na nataka niwaambie mimi Jumaa Aweso, waziri wa maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Same Mashariki na Bendera kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Angalia namna anavyopigana. Bajeti ya Same Mashariki ilikuwa milioni 300, lakini leo hajafikisha hata mwaka mmoja, anapokea katika jimbo lake hili la Same Mashariki bilioni 1. Nani kama mama Anne Kilango Malecela? Sio jambo jepesi ndugu zangu. Ukiwa mzazi alafu ukawa na mtoto anafanya vizuri, wewe kama mzazi una mambo mawili tu: moja kumpongeza, lakini la pili kumuombea dua. Muombeni dua na mumpongeze sana mbunge wenu. Msikubali kufitinishwa.
Na kiongozi wenu ambaye anadhalilika kwa ajili ya kuwapigania nyinyi. Huyu ni mtu ambaye iwe jua iwe mvua, muwe naye usiku na mchana kwa ajili ya kutatua matatizo haya. Na nataka nimwambie Mheshimiwa mbunge, kama ulikuwa mbunge wa Same Mashariki upopo mwenyewe, wewe ni mama yangu, mtoto wako, na mimi nitakuwa mbunge wa pili hapa. Nimekuelewa sana mamangu, na tutasaidiana.
Asante. Asante.
Wataalamu wetu mmesema hapa hakuna chanzo kabisa, lakini niwaombe na niwape taski moja. Naomba mwashirikishe wananchi wenyewe wa Bendera. Njooni mkae na viongozi hapa, kaeni na wazee. Hili nimeliona, nilienda Mkulanga. Nilivyoenda Mkulanga ni eneo ambalo liliteseka kwa muda mrefu, wakisema kwamba hakuna maji kabisa, lakini niwaambie kaeni na wazee, kaeni na wananchi wenyewe. Wameenda wameonyeshea maeneo, sasa hivi wanapata maji mengi sana. Nimeenda Buhigwe kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango. Kata ya Mnanila ni eneo ambalo limeteseka kwa muda mrefu sana. Wataalamu wetu waliamini kabisa eneo hili haliwezi likapatikana maji. Nilifika nikawaambia hapa maji yapo, zungumzeni na wananchi, shirikisheni wananchi, watawaeleza wapi pa kwenda, mfanyeje ili muweze kupata huduma ya maji. Mshirikiane, mkiona mmeshindwa mtuambie sisi tuweze kusaidia au tujue namna gani ya kufanya. Leo baada ya kuwashirikisha wananchi pale Mnanila, wamechimba kisima kikubwa kinatoa maji lita 47,000 kwa saa. Watu wa Bonde mpo? Watu wa Bonde tumewaanzisha mahususi kwa ajili ya kufanya tafiti ili watueleze wapi ambapo hakuna kuna maji, na kama hakuna chanzo kabisa cha maji, ipo namna ya kuchimba mabwawa ambapo unaweza ukaanzisha mradi mkubwa na wananchi hao wakawa na mradi wao na wakapata huduma ya maji safi na salama. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo nawapa watu wa Bonde, mkae na wazee wetu. Na ombi lako Mheshimiwa mbunge, ukisoma Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni hodi mtafunguliwa. Sisi tumekusha kufungulia kama Wizara ya Maji. Kwa hiyo muone namna gani ambapo mnaweza mkafanya tafiti. Msiseme tu kwamba hapa hatuna chanzo, hawa wanaishije? Miaka yote wanaishije hapa? Lazima mkae nao, watawaeleza. Kuna kitu tu watawaambia kwamba hapa zamani sisi tulikuwa tunapata maji, au hapa tulikuwa, mtapata kitu. Na mkiona imeshindikana, tutakubaliana sasa kwa pamoja wapi tuyatoe maji, lakini mwisho wa siku twende tukatatue tatizo la maji, na nyinyi muwe na mradi wenu ambao utaweza kuwahudumia kata hii ya Bendera. Sisi kama viongozi wa wizara, mama yangu, tutakupa ushirikiano. Kwa hiyo watu wa Bonde mpo hapa, mko wapi? Tunawapa hii kazi. Mheshimiwa diwani, wapi bwana? Mama, naomba utukabidhi bwana.
Asante.
Na mwenyekiti wa kijiji, lini mnakuja hapa? Mwambie Segula kiongozi wenu mje hapa. Lini? Kesho bwana, wapokee.
Karibuni sana.
Mfanye kikao, mkubaliane, muanze kufanya tafiti mpaka mfanye mshindwe.
Chukua simu yao.
Msikae ofisini mchezee kompyuta alafu mkasema hapa hakuna chanzo. Njooni hapa mjiridhishe, na hapa majibu mtupe, ili mwisho wa siku sasa tukubaliane kwamba hapa kweli hakuna chanzo. Lakini lazima tufanye tafiti, wawe na mradi ambao utaweza kutatua tatizo la maji katika kata hii ya Bendera.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema mi Salama, nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.